Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, nalisema hili kwa sababu nililizungumza wakati fulani. Sasa hivi tuna janga la kitaifa. Janga la kitaifa katika maadili. Na hilo janga ili liweze kupungua au kuondoka, lazima hii Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Mambo ya Ndani wawezeshwe zaidi. Siku moja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alizungumza kwa huzuni na hisia kali sana kuhusu maadili ya watoto wetu, lakini na wananchi kwa ujumla. Lakini leo linalolifanya nilizungumza zaidi ni hili kuhusu namna gani wizara hizi mbili ziweze kulinda watoto katika swala zima la ulawiti. Mheshimiwa Naibu Spika, tafiti iliyofanywa na Dr. Sylvia mwaka huu Januari inaonyesha kwamba kuna watoto wanaolawitiwa 3524. Hao watoto wanalawitiwa na kubakwa. Lakini kati ya hao watoto, watoto wa kiume 567 wanalawitiwa, watoto wa kike 70. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi baada ya miaka 30 tutakuwa na wanaume kweli nchi hii? Mheshimiwa Naibu Spika, watoto hao wanafanyiwa vitendo kuanzia primary, sekondari mpaka vyuo vikuu. Tunajenga taifa la namna gani ikiwa yani imekuwa kama ni kawaida? Leo hii mzazi anampeleka mtoto shuleni lakini ana wasiwasi. Tumejielekeza sana kwenye ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike. Sasa hivi nawaambieni watoto wa kiume ndio janga. Wanalawitiwa kwa kwenda mbele. Mtu mmoja alikuwa ananiambia hapo nje, ni juzi tu mtoto wake aliombwa na mwanafunzi mwenzake, amefukuzwa shule. Waheshimiwa wabunge, niwaambieni ni janga, na niwaombe hata wazazi, watoto wakirudi nyumbani, wale watoto wakirudi nyumbani sasa hivi usiseme mtoto amekuwa. Hebu tujaribu kukaa na watoto, tujaribu kuwacheki wale watoto wadogo. Sio salama, hali sio salama. Hali sio salama nchi hii jamani. Mheshimiwa Naibu Spika, tunajenga majengo yote haya, miradi ni mikubwa. Majengo ya shule, zahanati, mabarabara, maendeleo haya. Hivi hayo maendeleo atakaa nani? Maanake hao watoto wakianza kulawitiwa hawatakuwa wanaume kabisa. Madhara ya kulawitiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, tuwaambie watoto ukweli. Kwanza, sphincter muscles zinalegea. Mtoto anaathirika kisaikolojia. Mtoto anapata maambukizi ya magonjwa yote machafu hapa duniani. Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi Mheshimiwa Naibu Spika? Mimi niombe hizi wizara ziongezewe, yani wafanye kazi. Lakini tukisema kila siku kwenye magazeti lazima ukute mambo ya kulawiti. Lakini wanaoathirika zaidi ni hao watoto. Tutakuwa na mwanamume gani? Mtu ameshalawitiwa, amefanyiwa vitendo, hawezi kuwa mwanamume rijali hata siku moja. Wanatembea wanalegea mikono, wanarusha vidole. Maana yake ni nini?